Toka moyoni kuamini si raha ya mtu, imani yoyote moyoni kuamini ushujaa wa mtu. Imani popote moyoni, kuamini furaha ya mtu. Imani mbaya moyoni, kuamini faraga ya mtu. Imani mzuri moyoni, kuamini ni kinga ya mtu. Amini, amini, nikuambiayo, amini, usifate nitendayo, amini, nikufundishayo, amini, usifate nifanyayo, amini, nikuelekezayo, amini, usifate nikukatazayo.
Unaongea hivyo wewe kama yaani pite kulia ama kushoto, jua wewe kama sikiliza nikwambie. Kama tatizo lilikuwa ni mke wako, basi jua wewe ndio tatizo. Na ndio maana anaamua kutoka kwako anakufuata wewe. Kwa sababu anakupenda. Ili ukae kujua hata mimi pia nampenda. Na ndio maana alitoka kwako akaja.
Unajibu dharau, si ndio?
Dharau vipi?
Lakini mimi
Wewe unasemaje?
Nakwambia wewe univishi sasa. Nakwambiaje? Hata ukiniua ni huo. Lakini mwanamke namchukua.
unaringa eh?
Leo nakwambiaje? Leo nakutoa mafuta. Leo mafuta lazima
Nimeshasema nitakula naye sahani moja.
Bibi, hebu njoo mara moja. Ha? Bibi, nataka tutoke mara moja. Ha? Eh, bibi.
Sawa, ni wewe tu, haina shida.
Basi ukifika wakati nitakwambia.
Utaniambia?
Ha?
Angalia, angalia sana.
Ha? Niangalie.
Ehe, afadhali mwanangu nimekukuta.
Hey, baba, shikamoo.
Marahaba.
Za huko.
Ah, uko mzuri. Ai, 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 ai.
Naona ndo unarejea.
Choka? Choka sana.
Baba. Nipo hapa nimetulia tulia hapa kama sijisikii vizuri kaoma hivi kananyemelea.
Ah, pole sana. Ndio maana naona umetulia tu kimya. Kumbe kama muda mrefu tu.
Nipo muda mrefu sana hapa.
Vipi ndani huko kwanza?
Ah, huko ndani ni safi tu.
Unajua kuna jambo ambalo linaniumiza sana kichwa.
Fumba macho.
Na hili jambo nimeona bora wewe nikwambie.
Jambo gani tena?
Unaelewa vizuri? Hili jambo kuhusu huyu Zuhura. Unajua Zuhura ananitesa sana mimi. Unajua Zuhura ana uchawi, ana nguvu za giza. Unajua hiyo?
Baba, hapana. Unajua unapozungumzia uchawi unazungumzia sifa za watu wengine, watu ambao wenye vitu vyao. Kwa Zuhura hicho kitu sidhani kama anaweza kuwa nacho. Alafu isitoshe mtoto wako yule, familia yetu haijihusishi nayo mambo kabisa. Sasa unapozungumzia Zuhura sio uchawi unamchanganya baba. Alafu hichi kitu si mara kwanza kukisikia. Hata baba mdogo pia naye huwaga anasema hivyo hivyo. Sasa mimi nakuwa siwaelewi wazazi wangu. Mimi nahisi utakuwa ni uchovu tu huko makazini huko unapokwenda mpaka naona sasa wiki ya pili wewe ni mtu wa kwenda na kurudi, kwenda na kurudi. Kwa huo uchovu ambao unaopata huko ndio unakusababisha wewe unakuwa unachoka, lakini mambo ya ushirikina hapo hayapo.
Okay. Hapo unafanya nini? Vyombo vichafu vimejaa ndani, unashindwa kwenda kuviosha.
Nilikuwa namwagilia maua.
Maua maua kitu gani? Nenda kaoshe vyombo huko. Mume wangu, yule mtoto unafunza nini?
Siku hizi tunakoseana adabu.
Sio kukoseana adabu.
Naam.
Yule ni mtoto, unatakiwa umfunze adabu. Kama unavyowafunza Mishari, Halima pamoja na Ahmada na Halima mdogo. Lakini unakuja hapa na kuinamia inamia, unajichekesha tu.
Kumbuka yule umekuja naye tayari mshiko mkubwa yule. Kufundisha na kufundisha taratibu. Ha?
Hata kama
Hawa mimi nimewakuza mwenyewe hapa. Yale nawaambia hawataki kuyafuata, maana apiga bakora.
au kwa sababu yule unamchukulia kwa sababu sio mtoto wako, na ndio maana unamwachia tu likitota liende, likiliva liende.
Hapana, ndio maana nilimuita nilimkuta hapa, nilikuwa namuelezea huyu kwamba mavazi yale aliyovaa sio mahali pake.
Si kama vile alivyovaa
Alafu mimi baba yake mzazi pia.
na vile kuinamia kiti jamani.
Na
Kakuinamia kwenye kiti kabisa ndo unamfundisha.
ndio uone kwamba mwanao yuko sawa. Ndio maana nimemuita nikawa namfundisha, anamwambia kwa bahati nzuri mwenyewe umetokea hapa, umemkuta. Yeah, unamwonea wivu hata mwanao?
Sione wivu, nasema tu kuambizana kupo, kusikilizana ndio shida.
Ah, Bi Mwaija, maana ulivyomfukuza hapa nikakuangalia ngaona huu mtihani huo.
Haiwezekani, lazima aende akafanye kazi ndani.
Ah, bibi. Mimi nilikuwa naona unamwonea wivu bibi yule. Wakati ni mtoto wako.
Sasa nikamwonea wivu wa nini? Kuna mtu anamuonea wivu mwanae?
Abi Mwaija bwana. Unamwonea wivu mwanao bibi?
Sio ni hata wivu. Sio kuona mtu anamuonea wivu mwanae.
Ndio hivi nimeona leo hivi kama mtu kumbe anamuona wivu mwanawe.
Tuache.
Sawa.
Yeah. Ila leo najisikia uchovu sana. Unajua hospitalini bwana kulikuwa na ajali nyingi sana. Alafu ni za emergency. Kwa nilikuwa busy sana leo.
Sawa. Nimekuita hapa. Sijataka tuongelee masuala ya kazini wala nini. Ila yapo ambayo ninahitaji kukwambia.
Unajua tumekuwa marafiki sana kwa muda mrefu.
Yes.
Na najua umekuwa na ushirikiano sana tukiwa kazini, nyumbani, pia kwenye maisha ya kawaida. Nikihitaji kampani ya aina yoyote ile, basi wewe upo na mimi. Unajua tangia kipindi kile mpaka kuja kufikia sasa hivi ni kitambo na ni miaka mingi sana imepita. Mpaka sasa hivi wewe mwenyewe unamuona Lucky alivyokuwa.
Ya, namuona Lucky amekuwa.
Amekuwa mkubwa na sio kukua tu. Kwa sasa hivi anajitambua. Nashukuru Mungu pia kwa kumkuza. Sasa kilichonileta hapa sio tu kuhusu masuala ya Lucky, ila ni kuhusu Ramadhani, Daniel pamoja na Lucky.
Lucky, Daniel na Ramadhani. Sijakuelewa vizuri hapa.
Unajua Daniel tangia nimekuwa na mimba hakuwahi kunijali. Kama nilivyokuambiaga kwamba alikuwa ananisisitiza yani niende nikatoe ile mimba. Lakini nashukuru nilijipa moyo na pia ulinipa matumaini kwamba ukaniambia nisitoe. Ila sasa Ramadhani na yeye ndo amekuja kunivuruga pia. Unajua tangia mtoto amezaliwa hajawahi hata siku moja kuiona sura ya mtoto.
Dr. Sia, usipende kujidanganya wewe mwenyewe na kuamini uongo ambao umeutengeneza wewe mwenyewe. Na unajisaulisha sasa. Unafikiri Ramadhani ampende Lucky kivipi? Na wakati Ramadhani hahusiki chochote kwa Lucky. Ulitengeneza uvumi tu ili upate nguvu ya mapenzi akupende. Lakini hatimaye imekuwa tofauti. Bado unaendelea kuamini hilo kwamba Lucky baba yake ni unataka apendwe, atapendwa nani kivipi yani?
Hata kama lakini kweli mtoto ana dhambi gani? Tangia amezaliwa mdogo mpaka leo hii hata sura.
Hawezi kiukweli, kwa sababu hahusiani na lolote. Labda Lucky akipata matatizo anaweza kusaidia kama raia tu wa kawaida, Kwa sababu na hiyo inatokana na moyo wa mtu. Siwezi jua huko Ramadhani yeye ana moyo gani. Anaweza lakini sio eti kwamba mpaka wewe mlazimishe sijui hivi, hapana, haiwezekani. Kiukweli ni hivyo.
Nimekuelewa. Kingine sasa kikubwa zaidi alichokifanya Daniel, amekuja kumchukua Lucky mikononi mwangu mimi na kwenda kumlea. Lakini kinachoniumiza si kwamba amemchukua kwenda kumlea kama baba wa mtoto, ila amemchukua kwenda kumlea kama baba wa rafiki wa mtoto. Nikimaanisha kwamba yani amemchukua Lucky kwamba anaenda kumlea kwa sababu anayemsaidia Ramadhani kumlea mtoto.
Kwa hiyo Daniel amemchukua Lucky. Amemchukua Lucky kwenda kumlea, si kama baba mtu, ila amemchukua kwa ajili ya kumsaidia rafiki yake ambaye ni Ramadhani.
Ndiyo.
Kwani Ramadhani na Daniel ni marafiki?
Ndiyo, ni marafiki, tena ni wa muda mrefu.
Kwa tangu kipindi kile walikuwa ni marafiki.
Ndiyo.
I see. Huu ni mchezo hatari sana, Dr. Asia. Wazungu wanasema kwamba the dangerous game. Seriously. Kwa hiyo
Hapana, sijakosea, ila yeye ndo amekosea. Kwa nini asingejidhihirisha kwamba anamchukua mtoto kwenda kumlea kama baba? Lakini imeniuma kwamba kumchukua mtoto kwenda kumlea kama kumsaidia Ramadhani, kwamba yeye asijulikane.
Sikiliza nikuelekeze kitu kimoja, Dr. Asia. Mimi na wewe ni watu ambao tupo karibu sana. Kwa sasa swala lolote ambalo litakutokea ambalo ni baya, linahitaji msaada juu yangu, usisite kuniambia. Kama ulivyoniambia hili, mimi nitalisimamia pia kuhusu Daniel, Ramadhani pamoja na Laka. Sawa, ni jambo kubwa, lakini tuko pamoja. Nitalipigania mpaka utakuwa sawa. Sipendi umie. Okay? Karibu.
Asante. Sasa unajua kwa maisha sasa hivi ninayoyaona, sina nafasi tena ya kuwa na Ramadhani, na wala hakuna chochote kinachoendelea dhidi yangu mimi na Ramadhani. Kiupande wangu, moyo wangu kwa sasa haupo tena kule, ila nimeamua kuurudisha kwako.
Kwangu. Mimi moyo wangu daima uko na wewe. Mioyo yetu sisi iko pamoja. Ndio maana pale utapokuwa na shida unanifuata, unaniambia. Na nilikwambia hilo. Kila kitu ambacho tunafanya mara nyingi waga lazima tushirikiane. Kiukweli kama hata sasa hivi nilikuwa nina mpango wa kununua gari, unajua. Nikasema kwamba lazima na wewe uwepo. Yaani ni mtu ambaye napenda sana kila kitu changu ukifahamu. Kwa sijui ulikuwa unamaanisha ukaribu upi, labda sijaelewa vizuri.
Sawa, mimi nilikuwa nataka kujua vipi kiupande wako. Je, bado unanihitaji?
Unamaanisha kimapenzi?
Namaanisha hivyo.
Wewe ndio chaguo langu katika maisha yangu. Sikuweza kuwa na mwanamke mwingine yeyote yule tangu kipindi kile ulivyoniambia kwamba haunitaki. Sikukata tamaa. Kwa kifupi, nakupenda na nitaendelea kukupenda daima. Wewe ndio chaguo langu. Wow. Yaani I love you.
Asante, nakupenda pia.
Hivi meno vyako viwili ndio vimenifanya nihangaike mimi kila siku. Ila tufanye kitu kimoja. Jumapili twende kwenye ibada. Yeah. Si unajuaga mimi napenda sana ibada. Unajua ibada inasaidia kudumisha upendo. Kwa upendo wetu sisi tumkabidhi Mwenyezi Mungu. Natumai lazima tufike kule ambapo Mwenyezi Mungu anataka na tutafika. Upendo wetu tumkabidhi Mwenyezi Mungu aushikilie, hata uangushe. Na Lucky yule ni mtoto wangu, sio wa Ramadhani wala Daniel. Umenielewa? Yule ni mtoto wangu. Kwa hiyo tunahesabu kabisa wa kwetu. Alafu pale kanisani kuna mchungaji anapenda sana, anahubiri vizuri sana, na mimi si unajua ni mtumishi pale. Kwa hiyo kila wakati akiniona utasikia, dokta, ndoa lini? Dokta, Sijui nini, ndoa ndoa ndoa, yaani anazungumzia ndoa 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 ndoa. Au hujaona maono pale kanisani? Kweli kuna mabinti wazuri sana pale kanisani. Yeah, wazuri, lakini mimi sijaona maono, Mwenyezi Mungu hajanionyesha. Maono yangu yapo muda huo. Ono langu unajua ilikuwa ni Dr. Asia. Nilikuwa naye ofisi moja, nahangaika naye na nafahamu kabisa huyu ndiye Mwenyezi Mungu alioniandalia. Kwa nikawa nimewaacha tu kanisani. Kwa nataka nikamuonyeshe, nikamlingishie, nikamdolishie. Tuanzishe ndoa. Kinachofuata sasa pale ni ndoa. Tunavaa shela. Wewe unavaa shela, mimi navaa suti. Cheki nitakutokeleza.
Kama nakuona.
Sasa hivi wagonjwa watapona. Love you.
Achia.
Mishari, kiukweli wewe ni mwanamke tofauti sana. Yaani katika pita pita zangu kote, mashariki, magharibi, kaskazini, kusini, sijawahi kukutana na mwanamke mzuri kama wewe. I swear nakwambia. Na ninapoona kijana yoyote anajaribu kukunyemelea, kukunyapia nyapia, basi moyo wangu huwa unaingiwa na ghadhabu sana. Huwa sipendi, Mishali. Nakupenda sana. Kweli. Yes. Jambo lingine labda niseme kitu kimoja. Una nini cha kuniambia? Labda naweza nikasema leo hii bwana, oh, Ramadhani kuna kitu fulani nataka nikufanyie hivi na hivi, una nini cha kuniambia? So unajua huwa napenda sana ushauri wako.
Leo unajua nataka nikwambie. Mimi nina mimba.
Mshali, you serious?
Imani inatoka moyoni, kuamini si raha ya mtu. Imani yoyote moyoni, kuamini ushujaa wa mtu. Imani popote moyoni, kuamini furaha ya mtu. Imani mbaya moyoni, kuamini faraga ya mtu. Imani mzuri moyoni, kuamini ni kinga ya mtu. Amini, amini, nikuambiayo, usifate nitendayo, nikufundishayo, usifate nifanyayo, nikuelekezayo.